Sawa, inaweza kuwa shida ama inaweza kuwa baraka. Musa anaanguka kwenye uwepo wa Bwana. Bwana anaanza zingira Musa. Bwana anagusa binti Farao. Binti Farao siku akaambia baba yake, sitakawia. Mtoto wa mtu mkubwa. Je, kwa kunakosa bafu nzuri? Kwa Farao kunakosa bafu nzuri? Kunakosa maji ya moto kila kitu. Lakini dada akawashwa. Akamwambia baba yake, sijisikii. Leo najisikia niende nikaoge baharini. Ona, katika ulimwengu wa roho niko naona jinsi kuna mtu Mungu anamkosesha amani kwa ajili yako. Kuna watu Mungu anataka wakosesha amani kwa ajili yako, watakuja kukutafuta, watakuja kukuuliza. Bwana awakoseshe amani. Musa yuko pale, hajui nini kinachoendelea. Kumbe kuna watu wanakosa amani. Wakati binti Farao anafika baharini, alipofika akabadili mpango wa kuoga. Kabadili mpango wa kuoga. Alipoona kamba, akasema nileteeni kile. Masikio iko. Masikio iko. Nawapenda sana. Sana, ile muamini. Muamini kabisa. Akasema nileteeni kamba. Wakati wanamletea kamba, anaona mtoto, akaruka, akasema mtoto wangu. Nisikie. Nisikie kidogo. Anaanza kulalamika, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Mpaka akampa jina. Wangu mtoto. Akaruka akajitukuza. Sasa ambia jirani, epuka kuzaa bila machungu. Nisikie. Anaruka, mtoto wangu. Sasa ungelikuwa pale tulimwambia wenzako wanazaa baada ya miezi 9. Wewe dakika 2 unapata mtoto. Yaani anazaa hajui machungu, hajui jinsi mimba inazotesa, anatenda pia jirani, epuka kuzaa bila machungu. Maandiko yanasema utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Sasa yeye anazaa bila kwa uchungu. Sasa nisikie, kitu chochote utakachokipata bila uchungu, hata kuna siku kitakupa uchungu. Kitu chochote utakachokipata bila uchungu, kuna siku kitakupa uchungu. Imeandikwa, mtazaa machungu, utakula kwa jasho. Acha kukula chakula yenye uchungu imetoka. Baraka za kimapepo ni baraka za zile jasho. Taka sana kukula baraka ya jasho yako. Unakula mambo ambayo unajua imetoka wapi, uliipataje. Acha mambo ya bure bure. Yaka Biblia anabeba mtoto, kumbe anabeba bomu itakaolipuka mpaka Misri mzima inalia. Nalia bomu na anapeleka, anafikiri ni mtoto. Acha kwa kuzaa bila machungu. Leo kwa matatizo sana, watu wanapenda kuingia kwa huduma bila machungu. Amebatizwa jana, leo bishop. Alibatizwa jana, leo askofu. Alibatizwa jana, leo anafungua kanisa. Je, unajua machungu ya kanisa? Unajua machungu ya huduma? Unajua machungu ya kipawa? Epuka kuzaa bila machungu. Anena naruka mtoto wangu hakika kama nikabomu kaya. Atalipuka Misri mzima na kilio inaingia. Mtoto wangu, mtoto wangu. Alipofika baba yake akamwambia, acha kelele. Umejidai sana mtoto wako, sawa. Sasa mimi naona analia, mpe basi maziwa anyonye. Mnyonyeshe. Mnyonyeshe. Si mtoto wako mnyonyeshe. Ndipo pale sasa dada akaelewa mtoto ninaye, lakini maziwa ya kumnyonyesha. Kumbe tatizo sio kama mtoto, lakini utapatia mtoto. Tatizo ya leo sio kufungula kanisa, lakini vya kulisha kanisa. Aha. Sio kusema eti na mimi nimeanza kanisa yangu na sisi tumefungua huku, tuna kanisa yetu, ninasema Bwana yuko hapa, Bwana yuko kule. Tatizo sio Bwana yuko hapa, lakini yenye Bwana atafanya pale ndio tatizo. Leo watu wanapenda kufungua makanisa na wanajiundia majina, kwa jina letu linaitwa.
Ndiposa nakutana mtu alifungula kanisa, kumbe hana maziwa ya kunyonyesha. Akifika mbele ya ibada anasema leo sina mingi ya kusema, leo nina neno fupi tu. Hakuna cha neno fupi, uko na muda, sema sasa. Tulifungula kanisa, sema. Oh, leo sina mengi ya kusema, ni neno fupi na tutakumbushana. Hatukupatana kusudi tukumbushane. Imeandikwa kila leo neno la Bwana ni jipya, sio mambo ya kukumbushana. Kama hauna maneno, hapana fungula kanisa. Oh. Shika mkono jirani, mwambie kuweza sana isikudanganye kama unaweza vyote. Unanisikia? Kuweza sana isikudanganye kama unaweza vyote. Unaweza weza sana uimbaji, sio kusema utaweza uchungaji. Unaweza weza uchungaji, hautaweza maombi. Unaweza weza kuhubiri, hauwezi weza kufungula kanisa. Na waimbaji wanajua kama unaweza weza hii, lakini hawezi weza kutunga wimbo. Sasa kuweza sana isikudanganye kama unaweza weza vyote. Eti leo sina mingi ya kusema, leo tuna neno fupi, hauna njoo neno. Sio neno fupi, hauna neno. Tunasema tunaanza baba, nataka mimi nipotee. Wewe upotee wewe wapi? Upotee wewe wapi? Upotee mpaka pale kuna haja yako tokote. Upotee wewe. Eti baba, akili zangu zipotee. Sasa akili zangu ziende wapi? Paulo anasema tutanena kwa roho na tutanena kwa akili zetu. Sasa unasema akili zangu ziende wapi? Alafu ukimfuata kwa makini maneno atakayosema nakutana haina foleni, haina mstari. Unaelewa tuko sana huyu jamaa kweli akili zake inawezekana zimepotea, sababu anachokiongea inaonyesha tu akili zake zimepotea. Baba yake na binti Farao anamwambia sasa mpe anyonye, mpe anyonye. Ndiposa dada akaelewa kama hana kifua ya kunyonyesha, akamwambia enda tafuta mtu akusaidie. Usibanie mtoto na una cha kumpa. Enda tafuta mtu mwenye na maziwa amnyonyeshe. Ndiposa binti Farao anaenda tafuta. Kinachonishangaza ni nini? Watu walikuwa wengi, kina mama walikuwa wengi, lakini kwa nini iangukie tu mama yake na Musa? Kwa nini watafute tu Mwebrania ndio anyonyeshe Musa? Kwa nini wasijiulize Musa kunyonyeshwa na Misri? Masikio iko, masikio iko. Kwa nini Mumisri asinyonyeshe Mwebrania? Mungu alijua Musa ni Mwebrania. Mwebrania hatakiwi kunyonyeshwa na Mumisri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifua unachokinyonyea ndicho kinachotabiri utakuwa nani kesho. Miguu uliyokaa kufunzwa ni ile inaonyesha picha yako ya kesho. Ndiyo maana Wakristo wa mito ya baraka, msihangaike makanisani. Hapa kuna kifua kizuri cha baba askofu, mnyonye hiki kifua, mtulie na kifua hiki, mkinyonya pale ni pale kuna tabiri kesho mtakuwa wanani, sababu kifua unachokinyonya kinaonyesha kesho utakuwa nani. Niteremshe kidogo, niteremshe kidogo. Sikia, sikia, kitoto ya tembo haiwezi fanya mafungu ya hitaji ya kuambia Mungu nataka ninenepe. Haujanipata? Narudilia, kitoto cha tembo hakiwezi fanya hitaji ya kuambia Mungu nataka ninenepe. Kitanenepaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unene ni wa jamaa yao. Ni kusema kama kwa jamaa ya kiroho ya baba askofu kuna upako, upako utaupokeaka tu, haitakuwa hitaji yako, sababu ni mambo yenye kuwa kwenu, lazima unaimizi. Kama kifua chake kimetoa waimbaji wakubwa, maana na wewe utakuwa tu mwimbaji mkubwa. Usihofu, sababu uko kwenye kifua kizuri. Kwanza hata mimi pia Kifua hiki hivi tu nimeingia kwa kifua hiki, Dar es Salaam mzima itanisikia, sababu kifua hiki ni kifua kizuri. Simama watu watatu, mimi ni Mwebrania, nitanyonyeshwa na Mwebrania. Mwambie nitanyonyeshwa na Mwebrania, nitanyonyeshwa na baba askofu, nitabaki kwa kifua hiki. Kachapie Kristo makofi ya ajabu. Haleluya! Kinyonyeshwa na pusi utakuwa pusi kesho wewe. Sio kila mtu atakuwa mchungaji wako. Tena inakwambia sio kila mtu anatakiwa hata kuombea kuwekea mikono. Una baba yako unahangaika hapa. Oh, tunaona kama hizi ni hatari kubwa, kitoto ya tembo itakiwa kunyonyeshwa na pusi. Kuna mainjili mitaani, ni injili za mapusi, injili za mabaka, injili za makuku. Lakini injili ya kanisani ni injili ya wana wa Mungu. Ndio maana unatakiwa kuwa na kanisa na baba wako wa kiroho. Unanyonya pale. Unanyonya. Haleluya. Wakamtafuta sababu alijua Musa ni Mwebrania, lazima anyonyeshe na Mwebrania. Kama Mungu aliona kwako aliweka zawadi kubwa na aliweka kwako moyo mkuu, ulitakiwa uwe kwa kanisa ya mchungaji wa moyo mkuu, sababu yule ndiye ataongozana na wewe. Huwezi amini kile ninachokiongea, lakini wale ambao wanakomala kiroho wananielewa. Nakwambia sio kila mtu anatakiwa au mchungaji wako. Wewe ni mtu tu kama mimi. Unaweza kuwa mchungaji wangu wewe na kushinda upako na kushinda maombi, utaichunga kwa nini? Lazima ninyonyeshe na kifua kizito kenye kitajua nichukulia, kitajua nipokea, kitajua nilea. Mito ya baraka mshangilie, sababu mna kifua kizuri, hakijachafuka, kinatakasika, kinatakasika. Sikia, wanaanza piga kura, wanaanza tafuta kunyonyesha mtoto, wanakutana na mama mmoja, wanambia mama, tuko natafuta mwanamke wa kutunyonyeshea. Mama anasema wa maziwa tu kama yeye. Ambia ndio kule. Baraangalia. Wakati huyu mama anaanza nyonyesha huyu mtoto, mama kuangalia kwa macho, kumbe huyu ni mama yake na Musa. Kumbe ni mama yake na Musa. Kwa hiyo hapa alitakiwa alipwe sababu anamtumikisha. Walitakiwa walipwe kwa sababu anamtumikisha kwa kazi yao. Na unaenda lipwa kwa baraka zako. Unaenda lipwa kwa haki yako. Ni mtoto wake, lakini ilibidi alipwe sababu anamtumikisha. Wakati huo mama anaangalia kwa macho anasema, ah, si mtoto wako. Huyu si Musa huyu. Je, huyu si kumtupa juu ya bahari? Inawezekanaje nampata leo? Alikuwa amesahau kama Mhubiri sura yake ya 11. Ilikuwa nasema tupa mkate wako juu ya bahari, hata siku zipite, chako ni chako tu, kitakurudilia tu, hata kiende huku, hata kiwende huku, kitarudi kwako, sababu ni chako, lazima kinarudi kwako. Ndio natabiria mtu mmoja haki yake naenda rudi sasa. Unaenda rudishwa haki yako, unaenda rudishwa neema yako, hatima yako inaimiliki katika jina la Yesu Kristo. Lazima usijue kisicho chako hakitakuwa chako, lakini chako ni chako. Usiachane na mtu alafu unabaki na picha zake, nanung'unika kule. Ukiwa chumbani peke yako utaanza mtobola macho ya picha. Nasiona hiki kwa kinanidanganya, kama ni machafu. Hata unatobola macho sio yeye, hiyo ni picha, hakukuwa wako. Wako anakuja sasa. Chako kitakuwa chako tu, na hakuna atakaye kibeba. Hebu weka mkono ukisema changu ni changu tu. Musa alienda huku, alienda huku, lakini akarudi. Mama anaenda kutangazia baraka zako zinaenda rudi. Ili ujio wako hapa mito ya baraka ni ujio wa marudisho ya mambo yenu. Mambo yenu yanaenda rudi kwenu, haki yako inaenda rudi kwako, na itabidi kama mtumishi wa Mungu aliye hai.
Tunaambia Mungu sasa, nimeamua kuja kwako, nimekuja na hitaji zangu mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Wiki hii inaenda eleweka hapa. Hii wiki kuna mlipuko wa ajabu hapa, utauona. Oh Yesu. Weka mikono juu, tunaimba tena hivi. Sasa nimeamua leo kuja kwako, nimekuja na hitaji zangu mbele zako. Sema sasa nimeamua leo kuja kwako. Sema nimekuja na taabu
Kanisa lako tunaamini kabisa ya kwamba Bwana yote uliyotuahidia Bwana umetutimizia ya kwamba kwa mwaka huu Mungu hakuna mazito yaliyokuwa mbele zako. Mwaka huu Mungu unatupatia na utafanya njia hata na Bwana katika jina la Kristo. Ili Mungu wa rehema tuzuie sauti zetu wala tusilie na macho yetu yasiwe machozi, bali naenda kutupa furaha iliyokamilika. Kwa sababu Mungu utatustarehesha, kwa sababu kufanya njia kwa njia, tunastareheshwa, tunashibishwa kwa wema wako Bwana, unatupandisha hata katika maisha yetu, unatupatia neema yote Bwana uliyotuahidia, kwa sababu wema umesikia maombi yetu, uko pamoja nasi kwa sababu ya kibali chako, maana kibali chako Bwana umesema ikitoka, na umesema ikitoka. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, mkono wako Bwana ameinua imani zetu. Bwana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, kila kilio changu Bwana kitakuwa changu, kama ilivyoandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa bana na kuonewa. Tukathibitike katika haki, kila kilio chetu, kila kilio changu Mungu wa rehema, kila kilio cha mtumishi wako Bwana alipokee kwa jina la Yesu. Awe mbali na roho ya dhuluma, awe mbali na kuonewa, awe mbali na roho ya ukatili, awe mbali na roho ya chuki, roho ya uadui, roho ya ugomvi, awe mbali wa rehema na kila aina ya roho ya ukaidi kwa jina la Yesu. Baba wako Mungu ikathibitike, unayethibitisha maneno ya mtumishi wako Baba, thibitisha kila mtumwa wako amenena juu ya maisha yetu, mambo ya siri ni yako Bwana, yote unathibitisha kwa neno lako ni yetu sisi pamoja na watoto wetu hata milele. Asante Bwana kwa umefunua kwa upya katika jina la Yesu. Wewe Bwana utatupa mkate wetu juu ya maji baada ya siku nyingi Bwana unapata. Baba, asante kwa ufunuo huo. Asante Bwana Yesu Kristo ndiye mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Mungu nakushukuru ya kwamba hakika Yesu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Yesu nakushukuru kwa sababu ulijitoa kwa ajili yetu. Tumbo wako ndio neno haleluya shamba kwa ajili ya kile ulichopa kwa ajili ya Tanzania. Bwana Tanzania wote hata wanaosikiliza kwa njia ya mtandao duniani kote, Bwana pokee kilio chao, wawe baada ya kudhulumiwa, wakathibitika katika haki, wawe baada ya kudhulumiwa katika Yesu Kristo. Baba, asante neno lako Bwana kalithibitishe kwa ishara na miujiza juu ya kila mmoja wetu alisikia hapa ndani, hata kwa njia ya mtandao, hata alisikia kwa njia ya mtandao. Baba, nashukuru kwa watumishi wako, bali watumishi wako kila aliyekuja siku ya leo, Bwana anastahili, ameonyesha upendo mkubwa kwako, na unawapenda waliokupenda, hawa wanakupenda Baba, warudishe utajiri, hawa wanakupenda Bwana, warudishe mali, hawa wa rehema katika Yesu wakaone wingi wa siku, maana kumcha Bwana chemchemi ya uzima, hatakuepusha tanga ya mauti, wala panga la mauti, kwa sababu wa rehema neno lako liko hai, neno lako linaweza. Mungu wa rehema, nakushukuru wingi wa siku naachilia kila mtumishi wako, baraka tele na kelele na kichwani. Mungu wa rehema, kulisikia neno lako, heri yeye asomaye maneno ya nabii huu, na heri yeye asikiaye maneno ya nabii huu. Tazama iliyo vema na kupendeza, tukakae pamoja kwa moja, tukikaa pamoja kwa moja, hapa tunawesema Bwana, Bwana wake na uzima, hata jioni ya leo kila mmoja wetu akaone baraka, akaone uzima. Mungu wa nchi hata hawajafika, Baba wajalie siku ya kesho na kuendelea. Bwana alipoweka kama ilivyosema kwa nabii, hayaye mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Baba nashukuru, amen. Hebu changie kwa makofi. Nikushukuru sana sana uliofika siku ya leo.
Imba sasa nimeamua mie, nimekuja na taabu zangu. Sema sasa nimeamua mie kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji siku ya leo uwe siku tofauti kwa maisha yako. Nilikuwa nasema hivi, nataka siku ya leo iwe siku tofauti kwa maisha yako. Wewe ambao unanifuata kwa makini, amini kama siku ya leo Bwana anakuhudumia tofauti na siku zote zile. Tunataka sogelea neno la Mungu. Kila siku anawafundisha hivi, sisi wanadamu tunapoongea na Mungu tunaongea na Mungu kwa njia ya maombi, lakini Mungu akiongea nasi, yeye anaongea nasi kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo ukisikia neno la Mungu linakujia, ina maana ni usemi wa Mungu unakuja kwa maisha yako. Ndio maana wakati mwingine nawaambia nabii wa kwanza wa kusamini ni Biblia. Biblia ndio nabii wa kwanza, akitabiri anatabiri kweli, akisema anasema kweli, akikiri anakiri kweli, akiongea anaongea kweli. Na jioni ya leo tunaenda sikia Biblia, Mungu anaenda sema nawe kwa njia ya neno lake. Hebu sema amen. Nahitaji tusome andiko mbili. Tutakuwa na andiko mbili za kusoma. Mahubiri ya leo nafikiri itakuwa kama vile mahubiri mrefu kidogo, lakini jitahidi kujitengeneza sawa ili kwamba neno hata moja isikupite. Nasoma katika kitabu cha Samueli sura yake ya 9. Ni andiko la kwanza. Sura yake ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Andiko la pili itakuwa Samueli wa pili sura yake ya 5 mstari wa 6. Nasema andiko la pili itakuwa Samueli wa pili sura yake ya 5 mstari wa 6. Kwa kuheshimu maneno ya Mungu, simama kidogo tusome tukiwa nyuma. Msomaji mwingine andae ile ya Samueli wa pili mstari wa 5. Mimi nachukua Samueli wa pili sura ya 9. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Alafu msomaji wa pili ajiandae kusoma ile ya sura yake ya 5. Kwa hiyo mimi nasoma ili tusome katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu hajaitikia, tusome katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema, mmoja anabaki wa nyumba ya Saulo, nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani. Amtendee mema kwa ajili ya nani? Na kulikuwa mtumishi mmoja wa nyumba ya Saulo, jina lake Ziba. Ziba akamwita akaenda kwa Daudi mfalme, akamuuliza, wewe ni Ziba? Akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akasema, mwingine hapa wa nyumba ya Saulo nimtendee mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani angali na mwana aliye kiwete. Hebu sema mwana aliye kiwete. Mfalme akamwambia, yeye ni wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama yeye ni nyumbani mwa Makiri mwana wa Amieli wa Lodebar. Sema kwa sauti, Lodebar. Sema na ujasiri, Lodebar. Haya, mtu mwingine anasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 5 mstari wa 6 tu peke yake. Nani anapata somo?
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 6, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Kitabu cha Samueli wa Pili sura ya 5 mstari wa 6, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu
kupigana na Wayebusi.
Wakisema, usipomwondoa vipofu
Wakasema nini? Usipoondoa vipofu, sema vipofu. Aha.
na viwete,
Na wanani? Aha.
hutaingia humu kamwe.
Hutaingia humu kamwe.
Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo.
Sababu hawa walipinga kama Daudi hawezi ingia humu. Karibisha watu watatu, mwambie karibu sana na ufuate kwa makini ujumbe wa leo. Shangilia maneno ya Mungu kwa makofi makubwa. Nasema makofi makubwa. Shangilia kwa makofi makubwa. Zidisha makofi yako, shangilia vizuri. Weka na vigelegele ya juu sana, patia Mungu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha Dar es Salaam, Tanzania. Na siku zote nasema namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na Baba Askofu Mwakigolo. Najua pamoja na Mungu tutafanya makubwa na huyu mzee. Natokea Congo DRC, naitwa Albert Byenda. Niko mtumishi wa Mungu na hubiri Injili. Na kwa saa kama na hizi nataka niende haraka ili kwamba tuhakikishe tunakomboa muda na tunachukua kila nukta ya wakati. Nimekwambia ujitahidi kuelewa Kiswahili changu sababu mkongomani bwana. Na sisi wa Kongo hatujabarikiwa Kiswahili kama nyinyi. Bwana alipobariki Kiswahili nafikiri ni nyinyi mlikuwa wa kwanza kwenye foleni, alafu mkapata Kiswahili safi. Sisi nafikiri ni masalio ya Swahili ndio tumepata. Lakini pamoja na ile, Yesu ni mmoja, haangalie lugha, kabila ama rangi, anaita watu wote. Amen. Nina ujumbe wa jioni ya leo. Somo yangu inasema damu ya kifalme inakuhitaji. Hebu sema damu ya kifalme inakuhitaji. Haujasema kwa ujasiri. Ambia mtu mmoja, damu ya kifalme inanihitaji. Kama ule hataki mgeukie mwingine bwana. Ambia mwingine, ndugu yangu, damu ya kifalme inanihitaji. Geukia wa nyuma yako, inawezekana ule nao hataki. Mwambie damu ya kifalme inanihitaji. Sema kwa ujasiri, sasa sitakuwa yule tena, sababu damu ya kifalme, damu ya kifalme inanihitaji. Kuna mtu mmoja Mungu ananituma nimtangazie kama mateso uliyopata imetosha, damu ya kifalme inakuhitaji. Shida ulizopata zinatosha, sasa damu ya kifalme inakuhitaji. Shangilia neno la Mungu kwa makofi. Ujumbe huu ni pana kabisa. Huwa nachukua kama wiki matatu nafundisha hii somo. Lakini hapa sana. Unajua, tukisema damu ya kifalme na kuhitaji, ina maana kuna mwaliko tofauti unaenda pokea. Unajua damu ni kitu gani? Damu ni kitu kinachoonesha, damu ndiyo kitu kinachomaanisha huyu na yule. Tuko sote watu, lakini tunatofautiana damu. Haleluya. Na damu, naweza sema damu ndiyo uhai wa mtu. Kama uko hai ni kwa sababu damu yako iko inatumika saa hizi. Lakini hiyo damu ikistop kutumika, lazima tunakupeleka kwenye shamba la wafu, kwa sababu damu yako haitumiki tena. Kumbe mtu ni damu, uhai ni damu. Jinsi Sababu gani niseme damu zinatofautiana? Damu ingelikuwa moja ya aina moja, basi damu ya nyama ingeliweza kutuokoa. Lakini kwa sababu damu zinatofautiana, damu ya nyama haikuwa na uwezo ya kuokoa mwanadamu. Damu ya nyama ilikuwa na uwezo ya kufunika dhambi, lakini haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi. Ndiyo maana Wakristo, acha nikwambie maneno kidogo kwa maana katika roho. Unapomwabudu Mungu, wacha kusema ningelitosha nyama wapi ama njiwa. Sikia nikwambie, njiwa na nyama zilikuwa, lakini hazikuokoa. Sasa usiseme ningelitosha nyama wapi, sababu watu wangelikuwa na nyama, damu ya nyama ingelikuokoa. Ilibidi tu damu ya Kristo Yesu ndio iokoe maisha yetu, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya juu sana. Haleluya! Sasa mwambie tena jirani, damu ya kifalme leo inanihitaji. Najua kama uko asili ya kifalme hautaelewa. Kila siku nakwambia, unaposikia neno la Mungu linahubiriwa, taka sana kupokea lile neno, useme hili ni lako. Unasema hii neno ni yako kwangu, hii ni pale utaishi. Lakini kama hujajua kamata neno ulishikilie kwa moyo wako, hutaweza kuliishi. Hadithi ambayo tunasoma kwa Biblia ni historia ndefu sana. Ni habari za mtu anaitwa Daudi pamoja na mtu anatajwa ndani Sauli, kuna mwingine anatajwa Jonathan na kuna mwingine anatajwa anaitwa Mefibosheti. Nataka nikufasirie kidogo maisha ya Daudi ambaye yuko anasema maneno haya. Biblia inasema hii ni kipindi, hapa ni wakati wa utawala wa Daudi. Yaani pindi hiki ni kipindi ambacho Daudi anaanza tawala. Kinachonibariki ni kwamba kuna siku alitawaliwa, kumbe kesho naye atatawala. Acha nikwambie, usiwe unaangalia yenye unaishi leo, ona kenye utakuwa kesho. Kuna watu wako wabaya leo, lakini kesho ni watu wakubwa sana. Na vita yetu na shetani ni vita za kesho. Shetani hatupiganishe vita sababu ya leo, lakini anapiganisha vita sababu ya kesho. Anasema hivi Herode, mtoto wote akizaliwa mchinje na mumuue. Ungeliona ile Herode alikuwa anamtafuta ni Yesu Kristo. Na nafikiri ungeliita Herode hapa na unaita Yesu hapa, alafu unaambia Herode, kati yako na Yesu kuna shida gani? Herode ni mzee wa mandevu, Yesu ni mtoto sana. Alafu muulize, wewe na mtoto kama huu munafia kitu gani sana? Nitakueleza kwamba Herode hapiganishe Yesu sababu hana kiwango moja na Yesu, lakini Herode yuko anapiganisha kesho ya Yesu, ujio wa Yesu. Vita nyingine unaipata sio kwa sababu uko leo, lakini ujio wako ni wa nguvu sana. Ndio maana shetani anapambana na ujio wako, sababu anajua kesho uko nani katika ujio. Tunaweza kaa hapa, kumbe tunakaa na liwali mkubwa wa kesho, lakini hatumjui. Daudi aliyetawaliwa siku moja anatawala. Daudi anatoka kwa kizazi cha mzee anaitwa Yese. Maandiko nasema wakati Saulu alikuwa anatawala, Biblia inaniambia kama akafanya kitu cha kumkwaza Mungu. Kilikuwa kitu gani? Inawezekana alienda mapambano, wakati Mungu anamwambia angamiza vyote, akaacha kuangamiza mambo fulani, na Mungu akakasikia hiyo. Sababu gani? Ukiingia katika wokovu, jifunze kuangamiza mambo yote. Angamiza chuki, angamiza kiburi, angamiza uchoyo, angamiza usharati, angamiza mambo yote, kwa sababu yale utakayoyaacha ndio yatakutesa katika wokovu. Na ile ikamsababisha mfalme Mungu amchukie. Huyu mfalme Mungu akampatia taarifa kama sasa mimi na wewe mambo inakwisha, naenda inua mfalme mwingine mataingia nafasi yako. Na hapa nilikuwa nasema hivi, Sauli hakujua chunga ufalme wake kwa sababu gani? Hakujua chunga ufalme wake kwa sababu alikuwa hakumbuke historia ya ufalme wake. Nipe masikio. Mambo yote utakayoyapata ambayo haina historia, Sababu